Kama unapenda adventure movies, hata hii utaipenda, inaitwa Jungle Cruise. Ukisikia adventure movies ni kama vile Jumanji. Neno cruise maana yake ni meli ambayo inatumika kwa ajili ya utalii wa sehemu husika. Jungle Cruise ni movie ambayo inamhusu jamaa anaitwa Frankie ambaye ana boti yake inayobeba watu na kutalii kwenye mto uliopo Amazon. Ndio maana movie ikaitwa Jungle Cruise. Hii ni movie ya mwaka 2021 ambayo ndani yupo actor Dwayne Johnson The Rock amecheza kama Frankie pamoja na mwanadada Emily Blunt ambaye amecheza kama Dr. Lily.
Oh my gosh.
Hii ni moja ya adventure movie kutoka Disney yenye story ya tofauti sana, na of course ukiangalia una enjoy sana. Inaelezea story ambayo kisa chake kilianza miaka 400 iliyopita mwaka 1556 kipindi hiko. E bana, karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag kumbuka ni movies in Swahili. Na karibu sana, leo nataka nikwambie kuhusu Jungle Cruise, adventure movie ambayo ni kali kinoma noma. Karibu, nitakwambia kuhusu plot ya movie, lakini pia nitakwambia nini ambacho nimekipenda kutoka kwenye movie. E bwana, Jungle Cruise ni movie inayoelezea mti unaitwa Tears of the Moon ambao maua yake ni dawa ya kutibu ugonjwa wote ule duniani, lakini pia hata kama ulilaaniwa na kitu chochote kile, basi maua hayo ni dawa tosha. Sasa kuna mwanajeshi wa Spain anaitwa Aguirre ambaye alifanya kazi na baba yake Frank, ila baada ya baba yake Frank kufariki kwa ajili ya kumlinda Aguirre, ikabidi amchukue Frank amlee kama mtoto wake. Mwaka 1556 Aguirre, mtoto wake wa kike, aliumwa sana, ikabidi asafiri kwenda Amazon kutafuta yale maua ya Tears of the Moon ili amtibie binti yake. Kwenye safari yao ya Amazon alikuwa yeye, Aguirre, Frank na wanajeshi wengine wawili. Walipofika Amazon walitafuta sana bila mafanikio, ikafikia hatua wote wanne wakaumwa sana karibia kufariki. Bahati wakatokea watu wa kabila fulani ambao waliwachukua na kuwatibia kwa kutumia yale yale maua ya Tears of the Moon. Baada ya kupona, Aguirre akaomba kwa chifu wa lile kabila aelekezwe wapi atapata hayo maua. Lakini ili kupata hayo maua lazima upate kitu kinaitwa arrowhead, ambao ni mfano wa kichwa cha mshale, ndio ufunguo wa kupata hayo maua. Ila ubaya ni kwamba hiyo arrowhead imevaliwa shingoni kama cheni na chifu wa hilo kabila. Chifu akakataa kuwapa arrowhead, ikabidi Aguirre na wengine watumie nguvu na kumuua chifu, kitu ambacho Frankie hakupenda kabisa. Akaanza kuwatetea watu wa pale. Mtoto wa kike wa chifu alikimbia na ile arrowhead, ila wakati chifu anakaribia kukata roho, akatumia pumzi yake ya mwisho kutengeneza laana juu ya Aguirre na wengine. Akatoa laana Aguirre na wengine wasiweze kupata Tears of the Moon, lakini pia wasiweze kutoka nje ya ule mto wa Amazon, yani maisha yao yawe karibu na ule mto siku zote. Kwa hiyo maisha yao yakaendelea, Aguirre na wengine wakiishi ndani ya msitu siku zote, wakaishi wakiwa wanapambana na Frank kwa sababu walimuona kama msaliti. Ikafikia hatua sasa Frank akatega mtego ambao Aguirre na wenzake wawili wakaingia ndani ya shimo ambalo hawakuweza kutoka, ambapo laana ikaongezeka maradufu juu yao. Basi Frank akaishi peke yake, akafanikiwa kuanzisha mji pembeni ya mto, akaishi kwa zaidi ya miaka 400 bila kufa, kwa sababu ile laana juu yake ni kwamba wote wanne wataishi tu bila kufa. Mji ukakua na watu wakaongezeka. Kisha Frank akaamua kutengeneza boti yake ambayo ilifanya kazi ya kutembeza watu kwenye mto wa Amazon wa kitalii. Na hapo ndipo hadithi inaanza kwa dokta anaitwa Lily ambaye amekuja Amazon kwa nia ya kutafuta ule mti wa Tears of the Moon ambapo ameusikia kwenye hadithi tu, anataka upate ili apeleke habari duniani. Lily anafanikiwa kuingia kwenye moja ya sehemu ya kihistoria, kisha anaiba ile arrowhead ambayo baada ya miaka mingi ilipatikana na kuwekwa hapo kwenye sehemu ya makumbusho. Baada ya Lily kuiba ile arrowhead, kwa bahati mbaya anakutana na Frankie. Frankie baada ya kuona Lily ana kitu ambacho alikiona miaka 400 iliyopita, basi anaungana na Lily kwenda kutafuta Tears of the Moon. Kwa bahati mbaya yupo prince anaitwa Joakim akiwa na jeshi lake, na yeye anataka arrowhead ili apate Tears of the Moon. Joakim inabidi aende kwenye lile shimo ambalo Aguirre na wengine walifungiwa humo, anaenda kuwatoa ili wamsaidie kupata arrowhead. Ubaya ni kwamba Aguirre na wenzake wamebadilika na kuwa kama majini. Bana, hii ni bonge moja la movie, ni moja kati ya movie kutoka Disney ambayo ina story ya tofauti sana. Of course story yake ukiangalia ni nzuri zaidi, lakini kitu kingine ambacho nimekipenda zaidi bwana ni cast nzima ambayo ipo katika movie. Ukiangalia mtu kama The Rock. The Rock of course katika movie za adventure huwa anafanya poa sana. Mwangalie katika Jumanji jinsi ambavyo amecheza, amefanya poa sana. Mwangalie katika Rampage amefanya poa sana. Kwa hiyo The Rock movie hizi ni movie zake. Lakini pia ukimwangalia Emily Blunt, Emily Blunt ni mwanadada ambaye karakta yake inabadilika kuendana na movie, yani umweke sehemu yoyote ile anasuti. Mwangalie jinsi ambavyo amefanya poa katika A Quiet Place. E bana, movie ni kali kinoma noma. Na mimi kitu ambacho nimekipenda, best scene.
Yangu bwana ni ile scene ambayo wanasafiri sasa Frank pamoja na Lily kwenda kwenye kutafuta hiyo Tears of the Moon. Kuna sehemu ambapo wapo katika ile boti, boti inaenda sehemu inakutana na maji yanatiririka pale ambapo ile boti bado kidogo ianguke. Ile ni moja kati ya scene ambayo ni nzuri sana kwangu. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Bana, hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa sababu utakuwa umetisha kinoma noma. Unapo subscribe pia unaiweka Movies in Swahili, Tech in Swahili katika sehemu moja nzuri sana. Na kama pia kuna movie ambayo unatamani tuende nayo, unaweza ukaweka comment yako hapo chini na kusema bana, mimi natamani tufanye review ya movie fulani, na mimi nitaenda nayo vizuri kabisa pasipo kukwaza nafsi yako. Lakini pia hakikisha unanicheck katika Instagram natumia /tz, Twitter natumia /tz_. Hakikisha unaenda Twitter pale unanifollow, utakuwa umetisha kinoma noma. Usisahau TikTok nipo pia natumia /tz kama vile kwenye Instagram. Bana, asante sana.